Wakristo wenzangu na waombolezaji wote ambao tumekusanyika hapa. Mimi nimesimama hapa kuungana na wenzangu kutoa pole kwa familia ya mzee wetu Malecela. Mimi nimefanya kazi chini ya mzee Malecela miaka mingi sana, nikiwa kijana mdogo wa miaka 35, nikiwa DC. Kipindi fulani pale Dar es Salaam palihitajika ma DC vijana, ndio tunaingia katika vurugu vurugu, sijui mtindo wa vyama vingi hivi. Nikatolewa huko, siku hizo hamna simu, police message, Waziri Mkuu anakutaka uripoti tarehe 1 Julai 92. Basi nimefanya naye kazi kwa pamoja, lakini hapa leo tumekutana kumsindikiza dada yetu, kaka yetu, mama yetu. Sifa zote za kitaaluma za kifamilia zimeelezwa. Mimi nataka kulisema moja. Dr. Mwele alikuwa mcha Mungu. Mimi na yeye tulikuwa tunakutana sana na kuongea baada ya ibada. Tulikuwa tunasali wote St. Alban kule wakati ninaishi Dar es Salaam kabla sijahamia Dodoma. Ukikutana naye, dada, sikukuona mama Jumapili iliyopita, nilisafiri. Lakini kama yupo Dar es Salaam Jumapili lazima utakutana naye St. Alban. Sasa alikuwa anajiombea mwenyewe. Ndio maana na sisi leo inakuwa rahisi kumwombea. Vigumu sana kumwombea mtu ambaye wakati alikuwa hasali, sasa ameshafariki, wewe unamwombea wakati mwenyewe alipokuwepo hakuomba. Si utaulizwa hayo unayatoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu aliwatuma mitume wake akawaambia, nendeni njia panda, tamkuta punda amefungwa kamba. Kimuona mfungueni kamba mniletee. Mkiulizwa semeni Bwana ana haja naye. Ndivyo malaika Gabrieli alivyotumwa na Mungu, nenda kaniletee Dr. Mwele. Wenye Mwele wakikuuliza semeni Bwana ana haja naye. Dada yetu amefariki, mtoto wetu amefariki, amechukuliwa na Mungu. Faraja tulionayo ni kwamba Mwele alikuwa anasali, Mwele alikuwa Mkristo mwaminifu, amechukuliwa. Tunaamini kwamba amekwenda kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu Bwana ana haja naye. Poleni sana mzee Malecela na familia.